Haja ya kutumia majani kupumzisha mwili wako. Nimekuthamini kwa thamani iliyopotea kwa walio nyuma yangu. Tafadhali ungana na mimi hapa. Shanaiza, ina maana humthamini yule alokuthamini?
Kamwe furaha yangu haiwezi kurejesha matamanio ya nafsi ya mtu mwingine, na kama urembo ingekuwa ni sababu ya maisha ya furaha, basi kwangu haikuwa raha. Inatosha kwa haya nilionayo, na wala haitoshi kwa huruma yako.
Shanaiza, najua ni kiasi gani unateseka na maumivu ulionayo. Nashindwa kufikiria ni kipi kilichokusibu kabla, ila nina imani yote yanaweza kuisha endapo utairuhusu akili yako iweze kuyasahau. Sipo tayari kuiona furaha yako inapoteza urembo uliokuwa nao kwa mikunjo inayosababishwa na huzuni ya moyo wako. Nipo hapa kwa ajili ya kutafuta faraja yako na kupatia furaha daima.
Vipi? Mbona
Sina kata hii picha ikatike.
unakata picha wapi siku katika?
Nakata hii hapa ikatike mwangalie.
Mimi ndo kinionyesha sielewi chochote kile. Sijui chochote.
Sasa kama uelewi, si unipeleke chuo nisomee kozi ambayo kwa naipenda mwenyewe.
Mdogo wangu, unafikiri mimi sipendi kupeleka chuo? Unaona maisha yangu yalivyokuwa duni. Napenda sana uende chuo. Sema sina pesa. Nikipata pesa nitakupeleka chuo. Hata usijali mdogo wangu. Sawa?
Ukifikiria kipo kitu umekosa, ndio maana inakuwa hivyo.
Ni kitu gani hicho ulichokosa?
Ardhi ili iweze kuitwa shamba, lazima kupatikane vitu vitatu: mkulima, mbegu na mazao. Kinyume na hapo, ardhi haiwezi kupewa jina lolote.
Unamaanisha nini kuongea hivyo?
Unataka kujua? Namaanisha uolewe, uwe na mme, mzae watoto, na hapo ndipo utapata msaada. Kinyume na hapo, hauwezi kupata msaada wote.
Unategemea nikishaolewa mimi nitakuwa na pesa?
Yote yataisha, na kama hujaolewa basi lipo jina ambalo kwa linakunyemelea. Jina hilo siku zote huwa kwa maskini peke yake, kama aliyekuwa tajiri. Jina lenyewe ni bibi kizee. Kwa nini uko hapa? Na unawezaje kuishi kwenye mazingira kama haya?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Swali huhitaji jibu na wala halitoshelezwi kwa swali.
Fanya kilichokuleta na usitake kujua mimi.
Kiukweli mazingira yake ni magumu sana. Kama ubongo wangu haukuwahi kufikiria kumwona binadamu aina ile. Thamani yake ni kubwa kwangu. Kamwe siwezi kuvumilia wala kustahimili kwa matatizo yanayomkuta. Ni lazima nifanye jambo ili naye aweze kuishi kama binadamu wengine. Insha Allah. I love you, man.
Niache.
Hivi haikuwahi kutokea siku moja akili yako ikamthamini alokujali? Sio mbaya nikijua jina lako.
Naitwa Shanaiza.
Mdogo wangu, mbona unaonekana uko sawa? Nini tatizo? Naomba kwanza chukua chai kwanza unywe kwanza. Mbona unapokea chai afu unaweka chini? Mimi nakupa unywe. Kinachokusumbua kitu gani?
Hakuna shida dada, nipo sawa tu.
Hauko sawa. Mimi nakufahamu tokea uko mdogo. Tokea wazazi wetu watuweke duniani. Nakulea mimi. Najua ukiwa sawa na nakujua ukiwa na tatizo. Naomba niambie. Mimi ndio kila kitu. Usiponiambia mimi utamwambia nani? Mimi ndio msaada wako mkubwa. Karimji? Shanaiza? Huyu Shanaiza ni nani? Naona mdogo wangu ushaanza kupenda. Maana ameandika Shanaiza I love you.
Huyo ndo chaguo langu. Ameubeba uhalisia wangu. Fikra, hisia, vyote vipo kwenye ulimbwende alionao. Hafanani na yeyote kwenye dunia. Labda kidogo wewe dadangu utakufanana naye.
Nataka nimfahamu huyu Shanaiza.
Nataka kujua. Ni mwanamke mrembo, chaguo la moyo wangu. Makazi yake yapo kwenye fikra zangu, kwa kuwa alipobaini macho yangu, fikra zangu hazikubaliana napo.
Sawa. Naomba nenda kwanza kunywa chai. Chai iko tayari.
Nakwenda, ila usifute picha hii.
Sawa, sifuti.
Tambua huyo ndo furaha yangu.
Hey, vipi? Mbona spidi sana? Unaenda? Hebu njoo kwanza hapa. Sogea. Njoo huko. Sogea, mbona kwa mnyonge? Hebu sogea. Sogea, njoo.
Hii nini? Hii chai tokea asubuhi, sasa saa 6 hii. Unanidengulia mie. Hii chai tokea asubuhi unaipeleka wapi? Na huu mkono. Naomba mkono. Hii chapati tokea asubuhi.
Dada, naomba nimpelekee Shanaiza, huenda hajala.
Shanaiza ndo nani? Kwa unamjali Shanaiza kuliko wewe. Nimekuwekea chapati moja tu. Siku hizi kula utakuja kupata vidonda vya tumbo. Subiri. Nisubiri hapo hapo. Naelekea zangu jikoni, naenda kuandalia chakula cha mchana. Hii chapati iache kama ilivyo na hii chai iache. Nikuletee chakula cha mchana ule, sawa? Nisubiri hapo hapo.
Karamji, ni kipi kilichokuchukiza? Eh?
Niita mdogo wangu.
Karamji bwana, hivi kwa nini hutaki kukubali hicho kitu? Eh? Wewe ni mdogo tu na utabaki kuwa mdogo. Mimi sidhani kama kuna kitu nimekosea hapo kukuita mdogo wangu. Ninavyokuita mdogo wangu na jinsi ulivyo ni sawa kabisa. Sasa kuna kitu gani nimeharibu hapo? Unajua wewe unanishangaza sana. Kwa nini hutaki kuitwa neno mdogo wangu? Karamji.
Sikuja na mengi. Chapati hii ilikuwa kwa ajili yangu, lakini sikuila kwa sababu yangu. Naijali sana njaa yako. Ndiko nilikotoka dada, siwezi nikamwacha baki na njaa. Tambua ni binadamu kama sisi.
Ndio limbekele chapati ile moja. Kwa hiyo kashiba.
Hajashiba ila kapunguza njaa.
Haya, ubarikiwe kwa moyo wa huruma.
Sawa.
Haya, mimi umenikuta na kazi yangu, naenda kumwagizia mboga mboga. Haya, nitakukuta. Umefanya nini? Ina maana mimi sasa hivi nimekuwa sio bora, bora ni Shanaiza.
Samahani dada, nimerudia kosa.
Kuomba msamaha uliosamehewa kwa kosa ulotenda kabla ni kosa lingine. Nimekusamehe.
Ila usirudie tena. Ee Mungu wangu, najiona sina thamani yoyote katika hii dunia. Naomba unisaidie, naomba unishushie rehema, nipate mume aliye bora, nipate watoto aliye bora, maana maisha yangu ni duni. Mimi na mdogo wangu anahitaji kusoma, pesa sina, mimi ndio kila kitu. Naomba unisaidie Mwenyezi Mungu, maana hatuna wazazi, hatuna baba wala mama. Maisha yetu tunatangatanga tu, hatuna hata ndugu. Tupo sisi tu kama sisi. Ndugu zetu ilikuwa mama yetu na baba yetu toka watoke duniani. Wewe ndio msaada wangu.
E Mungu, moyo wangu bado hauna tafakari. Nahitaji msaada wako na huruma yako ili niweze kuvuka shimo lenye moto na kina kirefu. E Mungu, niko hapa kwa ajili ya kukuomba wewe, sina msaada mwingine zaidi yako.
Mungu ameyasikia maombi yako.
Umejuaje kama niko hapa?
Nimetambua kama upo hapa kwa sababu ninaijua hali yako. Siwezi nikakaa mbali na wewe. Fikra zangu umepeleka hisia ndani ya moyo wangu kwa ajili yako. Shanaiza, naomba unisamehe kwa kuharibia ibada yako.
Kalamje, usiseme hivyo, wala hujaniharibia ibada yangu.
Dano, mimi natoka.
Na unataka nielekea wapi?
Sio mishemishe nyingine.
Mshemishi? Hebu njoo kwanza, kaa kwanza. Unieleze hizo mshemishi. Mishemishi hizo wapi?
Unataka nikae ndani tu mimi muda wote nikae ndani tu?
Maana sioni mishemishe yote ya mwisho utapata vishawishi huko nje, utakuta mabangi, utapata vishawishi, utapora watu. Sawa? Ni bora ukae ndani, maana unafaa mishemishe sijaona unarudi ukasema umenipa kitu chochote dada hichi hapa. Bora ukae nyumbani.
Dada wewe mwenyewe unanijua mimi siwezi nikashawishika.
Unashawishika wewe, anakusimamia ibilisi mwenyewe nakubali.
Ah, siwezi kushawishika dada.
Sio kweli. Maana sasa hivi naona umebadilika sana.
Dada, huu ni ukweli uliojificha ndani ya moyo wangu. Kiukweli Shanaiza anayeumiza sana akili yangu.
Shanaiza? Shanaiza ni nani?
Sina majibu ya swali lako, ila ipo siku mboni za macho yako zitakupatia majibu ya swali lako.
Naomba niletee Shanaiza nimuone.
Hauna haja ya kutumia majani kupumzisha mwili wako. Nimekuthamini kwa thamani iliyopotea kwa walio nyuma yangu. Tafadhali ungana na mimi hapa. Shanaiza, ina maana humthamini yule alokuthamini?
Kamwe furaha yangu haiwezi kurejesha matamanio ya nafsi ya mtu mwingine, na kama urembo ingekuwa ni sababu ya maisha ya furaha, basi kwangu haikuwa raha. Inatosha kwa haya nilionayo, na wala haitoshi kwa huruma yako.
Shanaiza, Najua ni kiasi gani unateseka na maumivu ulionayo. Nashindwa kufikiria ni kipi kilichokusibu kabla, ila nina imani yote yanaweza kuisha endapo utairuhusu akili yako iweze kuyasahau. Sipo tayari kuiona sura yako inapoteza urembo uliokuwa nao kwa mikunjo inayosababishwa na huzuni ya moyo wako. Nipo hapa kwa ajili ya kutafuta faraja yako na kupatia furaha daima.
Kwa nini uko hapa? Karamji, sina maana ya kuwa uondoke. Unaenda wapi usiku huu? Sasa hivi ni usiku sana, siwezi kukuruhusu uondoke. Sina maana ya kusema kuwa upumzike hapa kwangu. Kapumzike kule kwa wanaume wenzio.
Mdogo wangu, ulikuwa wapi? Usiku wote nahangaika na kutafuta wewe. Silali, naangalia mlango muda wote. Au unataka nifanye nini? Unataka nifanye nini mimi?
Dada, dada.
Dada. Dada. Dada. Dada. Dada. Dada. Upo sawa? Amka dada. Upo sawa dada? Dada. Upo vizuri? Upo sawa dada?
Niko sawa. Hivi mdogo wangu, unataka nifanye nini? Unataka nife ili ulizike?
Nisamehe dada, siwezi kurudia tena.
Na ukirudia tena
Siwezi kurudia, nisamehe.
nimekusamehe.
Hapo ulipoketi sio mahali pako, naomba uinuke na uketi sehemu nyingine.
Kwani kuna shida hapo?
Naomba uinuke na uketi sehemu nyingine.
Okay, hamna shida. Nimekutafuta muda mrefu sana sijakuona, nikaamua kukusubiria. Naomba usogee basi tuzungumze. Najua upo tayari kunisikiliza, ndio maana ukasogea. Ila naomba ukae ili tuweze kuzungumza vizuri. Shanaiza, siwezi kuishi bila wewe. Natambua siwezi nikakuacha ukae na wanawake peke yako. Kwa nini unanifanya kama wao, lakini mimi sio kama wao. Nimeiona thamani yako leo na nitaitunza hata kesho. Naomba ujaribu kutambua kile kilichopo moyoni mwangu Shanaiza. Nakupenda sana.
Hivi nikwambie mara ngapi? Eh? Ina maana wewe usikii? Nimeshakwambia wewe bado mdogo sana. Kwa nini upendi kunielewa?
Haijalishi Shanaiza, hata kama udogo sio sababu ya kuweza kunikataa. Mapenzi ni makubaliano tu. Unataka nifanye nini ili ujue kama nakupenda?
Nisikilize nikwambie, siwezi kuwa na wewe. Nimeshakwambia wewe bado mdogo. Kwa nini unashindwa kunielewa? Siwezi kuwa na wewe.
Shanaiza. Shanaiza. Sababu dada mpaka sasa hivi hajakufungua hapo, ni bora tuondoke. Yaani mimi nimechoka.
Kwa vile leo nimezamilia kutoka nyumbani, mimi naomba tuondoke twende kwa Shanaiza. Kwani anaishi wapi?
Anaishi jana.
Jalalani? Huyu mtu ataishi vipi jalalani? Huyo chizi.
Sio chizi dada, hata mimi kabla nilifikiria ni chizi.
Na inawezekana ikawa chizi pia. Utachukuaje mwanamke wa jalalani? Maana ni chizi.
Dada, mimi sio chizi na wala yeye sio chizi, ana akili timamu zaidi ya timamu.
Basi twende tukamuone.
Ah, twende.
Twende.
Najua mimi ni mkosefu. Nimekosea sehemu moja kubwa sana. Kwani mimi ni binadamu niliyekosea. Nahitaji kusamehewa. Najua nilifanya kinyume na alivyotaka mama yangu. Mama, niko hapa mbele kwa ajili ya kukutaka radhi mama yangu. Nahitaji msamaha wako. Nahitaji nisafie nia ili niweze kuishi vizuri mwanao. Kwani kwa sasa niko kwenye hali ngumu, nateseka, napata tabu mama. Mama, na imani unanisikia taarifa. Mama, nimechoka kuishi maisha haya mwanao. Mama, naomba unionee huruma mamangu. Kweli mwanao, nilikukosea sehemu moja kubwa sana. Hapana mama, natamani kuishi kama wengine wanavyoishi, na ndio maana nikaja hapa kukuomba radhi ili niweze kuishi maisha mazuri mamangu. Mama, naomba unisamehe, mimi mwanao nimekosea. Nimetambua kosa langu na ndio maana leo niko hapa kukuomba msamaha mamangu. Mama, sina kingine cha kusema zaidi ya kukuomba radhi. E Mungu wangu, naomba unisaidie.
Mungu wetu ni mwema kwa kila mja.
Karibuni.
Umetukaribisha sawa, ila nahitaji tupajue nyumbani kwako.
Karamji, kwa nini umefanya hivi bila kuniambia?
Nakupenda sana Shanaiza.
Dada, samahani. Hapa ndo kwangu, hapa ndo ninapoishi mimi.
Kwa nini unaishi sehemu hii chafu? Nina uchafu, mazingira sio. Kwa nini uishi hapa?
Ni kweli pachafu kama unavyoona watu wanamwaga takataka, lakini hapa nilipokaa kuna kaburi,
Kaburi.
ni palipolala marehemu mamangu. Niko hapa kwa ajili ya kumtaka radhi mamangu. Nilimkosea sana mamangu. Mamangu nilifikia hatua nikamjibu vibaya. Nilimjibu laiti kama angechelewa ningemzaa. Inaniuma sana.
Ila Mungu atakuwa ashakusamehe. Mungu ana njia nyingi za kusamehe. Tokea uanze kukaa hapa, nani umemwona ashakuja hapa kukufuata?
Ni kweli ni wewe na Karamji.
Tunakusamini, tunakujali, tunakupenda na mama ashakusamehe. Kwa hiyo tumekuja kukufuata tuondoke nyumbani. Tunakupenda sana.
Hapana, siwezi kwenda sehemu nyingine tofauti na hapa mpaka pale mamangu atakaponisamehe.
Sasa mimi ngoja nikuache. Nitakuja wakati mwingine. Sasa Shanaiza.
Chabwasi. Nakaribia kukaa hata sijakaribishwa.
Weka
Niambie kwema?
kwema za huko.
Safi, mara nasikia imani kuona unaishi mazingira haya sipendi hata. Kwa hiyo nimeona nije nikufate. Sawa, tuondoke nyumbani tukaishi wote.
Nimeshakwambia toka awali, hakuna mtu atakayetokea na kunishawishi na kunitoa eneo hili. Mamangu amelala pale. Niko hapa kwa ajili ya kumwomba radhi mamangu.
Hapana, kama msamaha ushapata. Kama Kalemjei alikuja kukufuata na mimi nimekuja hivi leo kukufuata, kasha kusamehe. Yaani moyo wake uko mweupe kabisa. Kuwa huru. Naona hili vazi limekupendeza. Kumbe unanifaa kwenye maisha yangu. Naomba ujiandae. Kesho unakuja kukufuata. Kuwa huru, sawa?
Hapana, niache nifikirie.
Siwezi kuishi bila yeye, siwezi dada.
Mdogo wangu, sikiza nikuambie. Mapenzi yapo tu kila siku. Kila siku tunazaliwa wanawake. Kila jambo lina wakati wake. Pambana kwanza na maisha. Sijui umenielewa mdogo wangu. Nipo kwa ajili yako. Pumzika mdogo wangu.
Shanaiza. Dada. Ni yeye?
Nilikuahidi.
Hey, sijui nikupe zawadi gani dada.
Yoyote.
Hii!
Nilikuahidi.
Dada safi sana, safi sana. Oyo!
Shanaiza. Umzoee. Ndivyo alivyokufurahi. Kwanza alikuwa anaumia sana alipokuwa anaona unaishi. Kwa hiyo alipokuona hapa alikuwa anatamani kila siku uje hapa tuishi wote hapa. Jisikie kama uko nyumbani. Sawa? Tabasamu basi. Sikiza mdogo wangu. Nikwambie. Ujue kila siku wanawake huwa wanapenda vitu vizuri. Kwa hiyo nakupa zawadi hii. Sio leo, utampa kwa wakati wako. Ukishampa hii atakukubali. Mimi nashindwa jinsi ya kukusaidia, siwezi kukaa nikaongea naye mimi. Ukiongea naye wewe na ukimpa hii zawadi atakukubalia, hawezi kukatalia.
Mimi nikajua umeenda kuchukua zawadi ya maana, kumbe zawadi yenyewe ndio hiyo.
Hii
Mimi siwezi kumpelekea hiyo.
zawadi ya maana. Yeye hana katika maisha yake hajawahi kuipata zawadi kama hii. Na hajawahi kuvaa nguo kama hii.
Dada, mimi namjua, siwezi nikampa zawadi kama hiyo hapo. Kama vipi tafuta zawadi nzuri alafu mpatie.
Hii shika, akiikataa hii, uko bado hakupendi.
Unaniahidi?
Nakuahidi.
Kweli?
Kweli atakubali.
Na kama hajachukua?
Hii ataichukua. Atapokea vizuri na asante atakupa. Hivyo kwa mzuri huo.
Yes. Hapa lazima nimpate Shanaiza.
Unampata bila shida.
Asante.
Nakupenda sana mdogo wangu. Wow, umependeza mdogo wangu. Kumbe una mavazi mazuri namna hiyo.
Ni nani atakayeninunulia zaidi yako?
Ni kweli.
Napenda sana kupendeza. Napenda kuvaa vizuri, japokuwa walimwengu hawanipendi.
Ukizungumzia walimwengu mpaka mimi, wakati mimi nakupenda. Na kwa nini unakunywa maji?
Napendelea kutumia maji kwa sababu sina uwezo wa kununua vitu vya gharama.
Mdogo wangu, ndani kuna soda kwenye friji, kuna juisi kwenye friji. Vile vipo kwa ajili yenu au kwa ajili yetu wote hapa nyumbani, ni wanafamilia. Ukiongea hivyo unakosea. Sawa? Jisikia huko nyumbani. Mimi ni dada yako.
Sawa.
Shanaiza, Nimekununulia hii, japo si ya thamani, ila naomba upokee. Naomba upokee. Shanaiza, jaribu kusamehe, ni mtu ambaye huwa anakusamehe. Hata kama haunipendi na kuomba uchukue. Sipendi kuona ukiwa hivyo, Shanaiza. Kuwa na furaha basi. Naomba uchukue.
Asante.
Hivi kwa nini hutaki kunielewa lakini?
Hivyo unataka nikwambie mara ngapi? Eh? Mimi nishakuwa kama dada yako. Mimi ni mwanafamilia humu ndani. Na isitoshe, we bado mdogo sana. Sio saizi yangu. Kuna kipi ambacho kielewi?
Haijalishi Shanaiza, na nakuelewa. Ila nashindwa jinsi gani ya kuweza kumaintain moyo wangu. Yote hii ni kwa sababu ya urembo uliokuwa nao, msimamo uliokuwa nao. Na yote hii inaashiria kwamba wewe ni mwanamke unayefaa kuitwa mke. Binafsi yangu nimejitahidi kuyafanya mengi kwa ajili yako, ili niweze kuwa na mwanamke anayejitambua katika hii dunia. Natambua thamani yako, natambua uwepo wako pia. Tambua maisha yangu bila wewe ni sawa na peni iliyokosa wino kama huwezi kuandika chochote. Hata nikaweka karatasi nyeupe kiasi gani, yenye kung'aa kiasi gani, basi kwa upande wake haitoweza kuandika. Na hata kama ikiandika, maandishi yatafutika ndani ya muda mfupi tu baada ya karatasi ile kunyooka. Shanaiza, jicho langu ni zaidi ya kile nilichokiona kwako. Hakukiona kabla, ndio maana wakufanya kuwa sehemu ya jaa. Naomba uwe na mimi Shanaiza, nakupenda sana.
Nimeshakwambia we bado ni mdogo sana kwangu. Siwezi kuwa na wewe.
Tambua maneno yako yananiumiza. Upo tayari kuniona naangamia kwa sababu ya maneno yako? Shanaiza, tambua sikuwahi kumpenda mwingine kabla yako. Nimewaona wengi ila nimekupenda wewe. Tafadhali naomba uwe na mimi Shanaiza.
Kaa mjini, siwezi kuwa na wewe.
Hey, watu hawajafika mpaka saa hizi. Jamani, kweli dunia imeisha. Wanashindwa kuja kufanya usafi wa nyumba ya Mungu. Na usafi wenyewe wanajua Ijumaa kila Ijumaa. Siku za kawaida usafi hamna kufanya. Kama hivi angalia kuvokuwa kuchafu. Msikiti mchafu. Hata watu waje wa mbali waje kuja kuswali. Sasa hey, watu wanakaa maeneo haya. Lakini kuja kufanya usafi waje kufanya. Kuna jinsi tutafanya wenyewe ndio kuwepo. Vipi?
Kiukweli dada, nakutathmini hata sikupatii jibu. Wewe ndio umenifanya sasa nijione mimi ni binadamu. Inabidi kukushukuru. Hata sijui niseme nini kwa kweli. Sasa hivi najiona ni mtu tofauti. Sina budi kukuambia asante.
Mimi ni dada yako tu. Sawa? Yaani usiwe na mawazo mengi. Jisikie uko nyumbani. Sawa? Basi tuanze usafi maana muda utafika hapa swala ikashuka.
Nini?
Sasa uelewi.
Hivi wewe ni mtu aina gani? Nimeshakwambia mara ngapi? Kwani hutaki kuelewa? Wewe ni mdogo sana kwangu, siwezi kuwa na wewe. Eh? Hivi ndio unataka kunifanyia hivi kweli? Hizi ndo fadhila zako, sio? Alafu ni maadili gani ambayo yanaruhusu uchafu kama unataka kufanya hapa? Mimi ni kama dada yako tu.
Hata kama lakini sio ndugu wa damu.
Yenyewe, mbona kelele?
Dada, kwa nini hataki kunielewa? Nimeshamwambia mara ngapi, anaendelea kunisumbua. Anakuja hapa anaanza kunishikashika na kunisumbua. Maana yake nini?
Si umsikilize tu mwenzio.
Dada, hata wewe uko pamoja na mdogo wako dada, hivi ni kweli? Hapana, siko tayari kwa hili dada. Nilikuthamini na kukupenda dadangu, kumbe nilikuwa ndo unavyofikiria kunitoa kule na kunileta hapa. Nimekubaliana na yote, kila kitu cha kwangu kilichokuwa hapa kaeni nacho. Siwezi kuendelea kuishi hapa dada. Hapana.
Tafadhali usiondoke Shanaiza. Usiondoke, nipo chini ya miguu yako.
Niache.
Shanaiza! Shanaiza! Wewe ni mtu aina gani Shanaiza? Kwa nini unafanya hivi lakini? Wewe ni mtu aina gani unayemuona mwenzako anateseka kwa ajili yako na ukaridhika? Shanaiza, tambua nakupenda, kwa nini unaamua kunifanyia hivi lakini? Kama ni maradhi tayari naona wewe ndo dawa. Unachonifanyia tambua sio sawa Shanaiza. Kama ni hivi ni bora uniache. Niache tu. I'm going to kill myself because of you, Shanaiza. Let me die.
No, no, Karamji. Don't do that. Karamji. Kwa nini unafanya hivyo? Unionea cha huruma. Sijamaliza hili, unataka kunikabidhi tena kitu kingine. Siko tayari kukuona ukifanya hivi Karamji. Please nakuomba. I love you so much.
Sherehe yo, sherehe yo, sherehe yo ya harusi imeshatimia, kwangu mie ni furaha, hii kweli raha. Sherehe yo ya harusi shatimia, leo siku ya furaha, kwangu mimi naona raha.
Naona mdogo wangu una furaha leo.
Heyo ya harusi imeshatimia, sherehe yo, sherehe yo, sherehe yo ya harusi.
Ya harusi ishatimia, sherehe yo, sherehe yo, sherehe yo. Bwana, mimi siwezi kuimba kitu sichokielewa. Maana na leo una furaha mdogo wangu. Yaani kila siku ingekuwa hivyo, una furaha hivyo, unaona mambo yangekuwa moto hivi.
Hem, simu kwanza tuweke muziki kwanza tucheze. Imba tucheze.
Imba wewe, si unaimba yenyewe, mimi siwezi kucheza kitu nisichokijua.
Umebadilisha batani?
Eh.
Nina furaha.
Niambie furaha umeipata wapi?
Amekuja. Yaani nimekwenda, amekuja na hapa atakuja. Wewe tulia tu.
Ni nani?
Unataka kujua?
Niambie ni nani? Nataka kujua ndio.
Ni furaha zaidi ya furaha, ni starehe zaidi ya starehe.
Ni furaha gani ndugu yangu uliokuwa nayo leo?
Yaani kilichotokea wewe acha tu.
Nini?
Subiria utakijua. Ah, naona umetulia dada.
Nimetulia.
Sasa ule muda wa kualika watu kwenye tafrija yangu umefika.
Hao watu pesa tunapata wapi? Mimi sina pesa mdogo wangu. Watu wakija wanataka kula, wanataka kunywa vinywaji, mimi napata wapi pesa?
Dada, sio lazima wale watakuja hivyo hivyo, baadaye wataondoka dada.
Wewe huwezi ukamleta mtu akaja kusherehekea sherehe bila kumpa hata kinywaji.
Hapana kula hapa, mimi nawaalika watu wanakuja kumwangalia Shanaiza wangu.
Ah bwana, huyo Shanaiza watamuona tu, sio mpaka waje hapa.
Ah, basi sawa dada, naomba nikuombe kitu kimoja tu. Naomba nimwalike rafiki yangu
Ni nani huyo rafiki yako?
Mr. Vision.
Oh, yeye hapa mwenyeji akija sio mbaya hata maji atakunywa.
Haji kunywa maji, anakuja kumwangalia Shanaiza wangu.
Ndio, ndio nasema si mgeni akija si mnamwalika. Hatuna soda, hatuna chakula, hatuna kitu chochote, tutachukua hata maji tutampa.
Ah, sawa. Oh, Mr. Vision, karibu sana.
Asante sana ndugu yangu.
Karibu sana.
Asante. Habari yako bwana?
Sawa.
Habari ya masiku. Naona umependeza sana mtaalamu.
Ah, hamna bwana, kawaida tu. Karibu sana.
Asante sana bwana kwa mwaliko.
Karibu. Karibu Mr. Vision.
Asante, asante sana.
Habari yako Shanaiza?
Salama.
Nimekuja kutembelea mpenzi wangu. Habari ya hapa.
Safi.
Ila Shanaiza, haya yote umeyataka wewe. Kama ungekuwa unanisikiliza vile ninavyokushauri, shida hizi usingeweza kuzipata. Nimekuwa nakuomba tukaishi na mimi pale kwangu, hautaki. Japokuwa unakuja unanitembelea, unaongea na unarudi huku. Haya ndio mazingira ambayo umeyachagua.
Ni bora maisha haya ninayoishi hapa, na ndio maana nimekuchagua wewe uwe mpenzi wangu, kwa sababu historia yangu naifahamu.
Yote ni sawa, ila usijali. Karibu sana nyumbani. Ukinikosa nyumbani, basi njoo sehemu ya ibada. Jisikie huru wakati wote. Mpenzi, naona unaandaa chakula.
Hata siandai chochote, mimi nimefunga.
Basi mimi sijafunga, niandalie mimi.
Itakuwa nini Visha? Sijui ni wapinzani gani?
Ni mimi Visha ninayekupenda kwa moyo wa dhati. Ni wewe tu. Ukikubali kwenda kuishi na mimi nyumbani, hivi vitu vingi sana utafurahia maisha. Oh my God. Mbona hata nywele zako sasa hivi zimeshakaa. Lakini kwa sababu nimeshaona, tutafanya utaratibu.
Visha, nitakujali na kukuthamini. Kamwe siwezi kwenda kuishi kwako.
Sawa, kwa kuwa umeamua ni matakwa yako, ila mimi nakupenda sana. Karibu Shanaiza.
Nimekutafuta kote sijakuona, kumbe ulikuwa huku.
Ndiyo, nipo hapa.
Hivi ni kwa nini unapenda kufanya ibada usiku?
Shanaiza, napenda kufanya ibada za usiku kwa sababu zifuatazo. Ibada za usiku maombi yake yanapokelewa haraka na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amewapendelea waumini wanaofanya ibada za usiku, kwani hata malaika wema wanakuwa karibu na wewe, lakini pia akili yako inakuwa imetulia. Na hakuna sababu nyingine ambayo inanifanya kufanya ibada za usiku.
Kwa hiyo hata mimi nikifanya ibada usiku itakuwa ni msaada tosha kwangu.
Ndiyo, itakuwa ni msaada mkubwa sana kwako, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema na kusisitiza kwenye Biblia, unatakiwa utekeleze mambo matatu yafuatayo. Jambo la kwanza, unatakiwa uwe mwepesi wa kuomba msamaha pale unapokosea. Jambo la pili, huwa unafanya ibada mara kwa mara. Na jambo la tatu, huwe unajituma kufanya kazi ili uweze kupata riziki. Shanaiza, njoo kushoto kwangu, naomba uketi. Shanaiza, Zingatia haya maneno ninayokuelekeza na kushauri fanya ibada asubuhi na usiku. Utakuwa umepata msaada mkubwa sana. Sawa, nakutakia maisha mema, endelea kufanya ibada. Shanaiza, wow. Mambo vipi?
Nimefarijika sana kukuona mpenzi wangu, maana nilikuwa nimekaa mpweke.
Hata nami nimefarijika sana, ndio maana nimekuja.
Nimekumisi sana mpenzi wangu.
Hata mimi nimekumisi na ndio maana nimekuja kukuona. Mambo yanaendaje lakini? Shanaiza, kuna jambo limenileta, kuna taarifa kidogo nakuletea ya kusikitisha, ila pole sana. Lakini haya yote yamesababishwa na wewe mwenyewe kwa sababu au kunisikiliza vile ambavyo nilikuwa nakuelekeza. Nimekuja kukuaga mpenzi wangu.
Kuniaga?
Kuna safari ndefu imenibidi niondoke, nitengane na wewe leo hii.
Unaenda wapi?
Safari inayoenda ni mbali na haipaswi kufahamu kwa sasa, lakini nakuomba ulilinde penzi langu katika kipindi chote hicho. Uendelee kufanya ibada ukiwa unamwomba Mwenyezi Mungu, ataweza kukusaidia kuondosha matatizo yako uliona, na hasa ile sehemu ambayo nilikupeleka mimi ninapofanyia ibada inakufaa sana. Nakushauri huwa unaenda pale kufanya ibada. Kwa hiyo
Ni yeye, unamwona anapendeza, ni mrembo. Hebu angalia. Shanaiza. Shanaiza.
Visha, umeniacha mpweke kwa kitambo kirefu. Niliumia moyo kwa ajili yako. Mengi mazuri uliniahidi. Sikufanya kinyume na ahadi ulizoniahidi. Nadhani kurudi kwako itakuwa ni msamaha tosha marehemu mama yangu.
yote ni sawa. Na hii tafrija inakuhusu sio? Thamani ya ahadi yako umeitia kivuli, ama Visham sipo moyoni mwako. Unataka kuniambia nini?
Visha, nilikuweka ndani ya moyo wangu. Nilikupenda na kukuthamini. Sikutaka kujali ni nini kiko nyuma yako au mbele yako. Lakini uliweza kuniacha na kunitesa na kuumiza moyo wangu. Hapana Visha.
Nini?
Vision. Haya ndio majibu ya swali lako.
Mr. Vision.
Karamji, I'm here.
Anaacha pale anaondoka zake. Umeelewa? Kama unataka kumbembeleza hivyo, Shanaiza anaondoka zake.
Kwa nabeba nguo zangu kwenye kikapu. Si ndio?
Eh? Kwenye
Nguo zangu nabeba kwenye
ulikuja na kikapu hapo? Ah, kaonekana kashafika. Sawa. Kaonekana kashafika lakini ndio siku ya kwanza.
Behind the scene, behind the scene. Mimi nimeonekana. Endeleeni.
Katokea kule.
Mnafiki sana huyo mtu.
Oya, wote tumeonekana hapa.
Sasa sikia. Toka na
Mwenye bomu na wewe hata ukaishusha chini kidogo ukaingia na wewe tukaonekana kuna behind the scene afu ukarudi.
njoo uonekane.
Mwenye bomu.
Mwenye bomu hataki ofa ya behind the scene. Yeah, behind the scene, behind the scene.
unaweza ukatoka na nini?
Yeah, man. Yeah.